Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
imeamua kuanzisha mfuko wa huduma za
afya Zanzibar kwa watumishi wote wa umma, binafsi pamoja na wananchi kwa ujumla. Katika kufikia huduma hiyo,
mfuko wa huduma za afya
umeandaa mfumo maalum wa usajili kwa wanachama wake ili kurahisisha mchakato wa maombi. Na usajili umefunguliwa rasmi kwa sekta binafsi. Jinsi ya kusajili: utaingia kwenye mfumo wa maombi ya usajili kwa kuandika anwani www.zhsfsmz.go.tz. Kabla ya kuanza maombi ya usajili, utasoma maelezo yafuatayo ili kujua nakala zinazohitajika wakati wa kuwasilisha maombi ya usajili. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye mfumo, utabonyeza usajili mpya, na kama uliwahi kufanya usajili na haukumaliza, utaendelea na usajili na utabonyeza hapa. Kwa usajili mpya kuna makundi mawili, sekta rasmi na sekta sio rasmi. Kwa watumishi wa umma na binafsi, utachagua sekta rasmi. Hapo utachagua usajili wa mfanyakazi. Baada ya hapo utachagua aina ya utambulisho kama ni ZSSF, NSSF, PSSF, watumishi maalum, wastaafu, na utajaza nambari ya utambulisho na tarehe ya kuzaliwa. Kisha bonyeza hakiki. Kama taarifa zako sahihi, utapokea ujumbe mfupi wa OTP namba kwenye nambari yako ya simu ambayo imo kwenye mfumo, na utajaza hapa, kisha utabonyeza hakiki. Kama OTP zako ziko sahihi, utaingia kwenye ukurasa wenye hatua 5. Hatua ya kwanza, taarifa za awali za mwanachama mchangiaji ambazo zimepatikana kupitia wizara au taasisi yako. Utajaza hali ya ndoa, shehia, anwani ya makazi. Kisha utabonyeza hifadhi. Baada ya taarifa zako kuhifadhiwa, utabonyeza OK. Bonyeza hatua nyingine kuendelea na usajili. Hatua ya pili ni hali ya kiafya, na ukiwa huna viambatanishi vya kukamilisha usajili, utabonyeza funga. Kama una aina yoyote ya ulemavu, utachagua ndio au hapana. Ikiwa ndio, utachagua aina ya ulemavu na utachagua ndio au hapana ikiwa una maradhi sugu. Kisha utabonyeza hifadhi taarifa. Utabonyeza OK. Kisha bonyeza hatua nyingine. Hatua ya tatu ni aina ya taasisi. Utajaza aina ya taasisi uliopo, taasisi unaofanyia kazi kwa sasa. Utachagua utaifa wako, sehemu ya asili. Utachagua aina ya utambulisho kama vile ZID, NIDA, passport au leseni ya udereva. Utajaza namba za utambulisho kwa kuingia na uta-upload picha ya utambulisho huo, yani kupakia kwenye mfumo kwa format ya PDF. Utapakia picha yako ya passport size
kwa format ya JPEG au PNG
na nakala ya jarida la cheti cha kuzaliwa. Kisha utabonyeza hifadhi taarifa. Baada ya taarifa zako kuhifadhiwa, utabonyeza OK. Kisha bonyeza hatua nyingine. Hatua ya nne ni wategemezi. Kama una wategemezi, utachagua ndio na utajaza taarifa zao kwa usahihi: majina kamili, nambari ya simu, jinsia, shehia anayokaa, uhusiano, tarehe ya kuzaliwa pamoja na taarifa nyinginezo. Hali ya kiafya. Utaingiza picha ya mtegemezi pamoja na nakala zinazohitajika kulingana na mahusiano wa mtegemezi. Kisha utabonyeza hifadhi taarifa. Utabonyeza OK. Na utamwona mtegemezi wako hapo chini, na unaweza kuongeza au kufuta wategemezi, pia kurekebisha taarifa za wategemezi ikiwa umekosea. Ikiwa huna mtegemezi au umemaliza kuorodhesha wategemezi, utabonyeza hatua nyingine.
Hatua ya tano ni uwasilishaji wa maombi ya usajili. Mwanachama atahakiki taarifa kabla ya kuwasilisha ombi la usajili. Kama taarifa zako ziko sahihi, bonyeza maliza. Utahakikisha kwa kubonyeza ndiyo wasilisha. Utabonyeza OK.
Na hapo utakuwa umemaliza usajili kwenye mfuko wa huduma za afya
Zanzibar. Mfuko wa huduma za afya Zanzibar, tunasema afya bora kwa wote.